Zaidi ya familia 50 zimeachwa bila makao eneo la Mtwapa katika kaunti ya Kilifi kufuatia ubomoaji kwenye mzozo wa ardhi. Inadaiwa Matinga na vijana waliohusika kwenye ubomoaji huo chini ya ulinzi wa maafisa wa usalama walifika eneo hilo la Jumba Ruins mwendo wa saa 9 usiku na kuwafurusha kabla ya kuanza kubomoa. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Majira ya saa 9 asubuhi, matingatinga yenye uwezo wa kubomoa kwa haraka yalikuwa tayari yamefika tena kwa vishindo katika mtaa wa Jumba Ruins Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Amri ya kuwataka wenyeji kuondoka ikienea kote, zaidi ya familia 50 zikiachwa bila makao, nyumba walizomiliki zikisalia mabaki ya mabati, mbao na matofali ya kujenga yakizagaa kila kona,
Na kufikia saa 9 usiku tinga hiyo ikawa iko oni tayari, ikaendelea kuvunja mpaka muda wa saa 12 wakawa wamemaliza kazi na wakatoka wakaenda.
Venye wamekuja hapo wakaanza kazi zao, sisi tukatoka. Kuna kijana mwenye nilikuwa nimempigia simu aje kuja hapo, anataka kunisaidia, wamempiga makofi na wakamtoa mbio.
wakazi wakilazimika kuokoa kilichobaki na kuegesha baadhi ya bidhaa zao pembeni wasijue pa kwenda, hasara pia ikiwa dhahiri. Wakazi wanadai maafisa wa polisi, tinga na vijana waliokodiwa ndio waliotekeleza ubomozi huo na kuwa hakuna notisi waliopewa. Ila kamishna wa polisi Kilifi Kusini Victor Kisachi anasema kesi iliyokuwa mahakamani ilikamilika na kuwa waliamkia mapema kutekeleza ubomozi huo kulingana na notisi waliokuwa nayo mwaka mmoja uliopita.
Sikuambiwa kwamba kuna jambo kama hilo linakuja. Survey ilikuja shambani ikatupimia na tukajua tumepata shamba. Sasa sielewi huyu mwenye kuja kutubomolea amepata hiyo hatua ya kuja kutubomolea kutoka wapi bila notice.
Karibu mwaka mmoja sasa tumekuwa tukiwasiliana na hawa, na mimi mwenyewe nimewaeleza kupitia kwa viongozi wao wengine pale ya kwamba sehemu hiyo koti imesema ivunjwe, wale ambao wanaishi pale waondolewe, na wamekuwa wakijua hivyo. Kufikia hata jana usiku, najua walikuwa wamepewa habari kwamba kunaenda kuvunjwa.
Kwa sasa familia hizi zimeachwa njia panda, huku baadhi yao wakilazimika kusalia kwenye kibaridi usiku wa leo. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mtwapa, kaunti ya Kilifi.